Baada ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji la Lawama la Dar es Salaam kuondoshwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, stories kubwa sasa hivi ni wanasubiri ni nani ambaye huenda wakapangwa naye katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya mtoano kuwania kwenda hatua ya makundi ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa nikupe nafasi ya kuweza kufahamu tu Simba Sports Club amewekwa kwenye chungu nambari 1 katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa ambao unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Na ukitizama kwa umakini zaidi katika sehemu ya taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiwa ni katika mchakato wa kupanga makundi kuelekea katika hatua ya mtoano kuwania kufuzu katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club iko kundi 1 poti 1 ikiwa na vilabu vikubwa ambavyo vimeondoshwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa kuna Lutubi za Englebert Mazembe, Simba Sports Club, Zanaco, ASEC Mimosas, FC North Yo, AS Otoho di Oyo na Rivers United kutokea pale nchini Nigeria. Poti 2 ambayo ndio inataja kwamba kwa maana ya picha namba 1 ni poti, kuna poti mbili, kuna poti 1 na poti 2. Sasa draw na timu kutoka katika poti hizi zitakutana, yani timu kutoka poti 1 na timu kutoka poti 2. Hivyo Simba Sports Club atakutana na timu kutokea poti nambari 2. Picha ya pili ni hiyo poti 2 by the way, na hii itakuwa tena kama ambavyo nimeeleza katika sehemu ya taarifa. Kwa nini poti ziwe hivyo? Poti namba 1 na timu 7 zenye kiwango kikubwa zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, highest ranked team from CAF Champions League. Poti ya pili ina timu 8 zenye kiwango kidogo zaidi kutoka shirikisho kwa maana ya lowest ranked from CAF Champions League. Poti nambari 3 ina timu 9 zenye kiwango cha chini zaidi kutoka ligi ya mabingwa barani Afrika. Poti namba 4 ina timu 8 zenye kiwango cha juu zaidi kutokea shirikisho na highest ranked from CAF Champions League. Draw hii itafanyika siku ya Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi Oktoba mwaka 2021. Sasa Simba anatarajiwa kuweza kukutana na timu kati ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya, Marumo Gallants kutoka Afrika ya Kusini, JS Saoura kutoka Algeria, Red Arrows FC kutokea Zambia, DC Motema Pembe kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Al Ahli Tripoli kutoka Libya, GD Inter Club kutokea Angola na Binga FC in fact kutokea Mali, kwa mujibu wa taarifa ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So Simba atakutana na miongoni mwa timu ambazo nimezitaja hapo katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa Abed Stories, kwa ambao wanaendelea kufuatilia na kuitizama kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Una maoni gani kuhusiana na reaction ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kusubiri mpinzani wao na tarehe elekeza kwenda kucheza mchezo wa mtoano kuwania kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.